Shalom shalom. Karibu Spiritual Maturity Class, yani darasa la ukuaji wa kiroho. Na leo nitazungumza jambo la muhimu sana kwa kila mtu kulisikia kwa kipindi hiki. Roho Mtakatifu amekuwa akinisisitiza sana juu ya jambo hili, akinifundisha, na natamani pia na wewe ufahamu. Leo nitakuwa na jambo nitazungumzia kuhusu corona na nitazungumzia kusudi la Mungu kupitia corona, kwamba Mungu ana kusudi gani hili jambo. Ni jambo ambalo dunia nzima kiuhalisia ni kwamba inahangaika kwa sasa. Kama tunavyojua Tanzania tumefunga shule, tumezuia vitu mikusanyiko na namna mbalimbali ili kuweza kuepukana na jambo hili. Lakini nataka ni tuangalie Mungu ana kusudi gani kuja jambo hili. Kwa sababu kiuhalisia ni kwamba sio kwamba Mungu haoni kwamba duniani kuna ugonjwa, sio kwamba Mungu hajasikia maombi yetu Watanzania ambao tuliomba, sio kwamba Mungu ameshindwa. Labda niseme kwamba hata kama mambo yatainuka magumu kiasi gani, makusudi ya Mungu yanasimama. Sasa katikati ya ugonjwa kuna kusudi gani la Mungu? Nataka nikuonyeshe kusudi ambalo Mungu amekusudia. Roho Mtakatifu kuna usiku mmoja alinifundisha, usiku wa manane juu ya jambo hili, na natamani pia ulifahamu kwamba kuna kusudi gani la Mungu kupitia corona kwenye dunia hii. Kabla sijaendelea mbele niseme kwamba Mungu hajaleta corona. Ila Mungu ameitumia kutimiza kusudi lake. Lakini pia jambo hili la corona ni miongoni mwa dalili za siku za mwisho ambazo Biblia imezungumza kitabu cha Mathayo sura ya 24 kwa habari ya magonjwa, njaa, tetesi za vita, matetemeko ya ardhi imezungumza, na hili jambo ni miongoni mwa dalili hizo za ujio wa Bwana Yesu. Sasa kama ni miongoni mwa dalili, kuna nini kipo ndani ya jambo hili kwa wakati huu? Kusudi gani ambalo Mungu amelikusudia kwa wakati huu? Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 1 maandiko yanasema, basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa hao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Filisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika milima, katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu kwa hao apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Wakati naendelea kutafakari jambo hili, najua sijawahi kuongea kuhusu jambo hili, lakini Mungu amenipa jambo hili la kuzungumza. Sikuwa nafahamu kuhusu mstari, lakini Roho Mtakatifu alinielekeza kusoma hapa, nikapata jambo hili. Kwa sababu ni siku za mwisho, kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza kwa ajili ya unyakuo wa kanisa lake takatifu. Na ndio maana kuna kipindi hapa nyuma nimekuwa watu ambao wana namba yangu ya WhatsApp, nimekuwa nikiweka status moja inasema holy quarantine, holy quarantine. Sasa sikujua kwa nini naandika vile, na watu wengi hawakujua kwa nini naandika vile, lakini nimeanza kupata maana ya kile ambacho nilikuwa nakiandika pale, japo nilikuwa sikifahamu. Ukweli ni kwamba Mungu anaona duniani kwamba kuna corona, na Mungu anaelewa hali halisi. Lakini jambo ambalo nimejiuliza la kwanza kupitia janga hili ni kwamba, je, wanadamu wanaogopa nini? Wanaogopa corona au wanaogopa nini? Nikagundua kwamba wanadamu hawaogopi corona, wanaogopa kufa. Ndio maana magonjwa mengi bado yapo na bado ni hatari. Lakini kwa nini hii imekuwa na nguvu kiasi hiki kuliko magonjwa mengine? Nikagundua kwamba wanadamu wanaogopa kufa, lakini uhalisia ni kwamba Kuogopa kufa hakukufanyi usife. Kuogopa kufa hakuzuii kifo. Utakufa tu hata usipoumwa corona, utakufa tu hata usipougua ugonjwa wote. Utakufa tu ukiwa umelala kitandani usiku. Asubuhi utasema amekufa ghafla, alikuwa mzima, lakini utakufa. Je, tufanye nini sasa kama kifo kipo tu? Tufanye nini kama kifo kipo tu? Jambo ambalo Mungu amenifundisha ni kwamba Mungu kwanza anataka tujue kwamba hizi ni siku za mwisho. Anatukumbusha kwa dalili hizi. Hataki kutushitukiza kwamba tukashangaa tu pa Yesu amerudi. Anatupa alarm, anatuindicate, anatupa ishara kwamba kanisa, endelea kujiandaa. Hizi ni siku za mwisho. Asiwepo mtu ambaye atakuwa surprised na ujio wa Bwana Yesu. Naona maandiko anasema sharti injili ihubiriwe kila mahali, ndipo ule mwisho utakapokuja. Maana yake kila mtu lazima atasikia habari ya injili, ili katika kiti cha hukumu kila mtu asiwe na kitu cha kujitetea, kwa sababu amewahi kusikia habari ya injili. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kwamba hizi ni siku za mwisho na hataki kutusurprise kwa ujio wa Yesu. Ndio maana mambo kama haya yanatokea. Je, tufanye nini yanapotokea? Kwa sababu yanaogopesha na dunia nzima inaogopa. Kitabu hiki cha Waamuzi kinatupa mambo mawili ambayo Mungu anataka tuyafanye au ameyakusudia kupitia korona hii. Jambo la kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu aliwaacha mataifa matano mbele ya Israeli ili awafundishe watu au wana wa Israeli vita, wale ambao walikuwa hawajawahi kupigana vita, walikuwa hawavijui vita. Maanake ni kwamba tangu Mungu amewatoa watu Misri kwa mkono wake wenye nguvu, alikuwa anatembea nao na hakuna taifa ambalo lilisimama mbele ya Israeli kushindana nao. Mungu alihakikisha wanashinda, lakini kwa makusudi kabisa, kwa mapenzi yake, Mungu aliacha mataifa haya matano kwa ajili ya kuwafundisha vita wale mataifa ambao, wale watu ambao walikuwa hawajui vita, wale ambao hawakuwepo kipindi kile cha vita zile za mwanzoni. Mungu aliacha mataifa haya. Kwa hiyo Mungu sio kwamba hajasikia maombi, sio kwamba haoni, sio kwamba anafurahishwa na kifo vya watu. No. Mungu anataka kutengeneza mashujaa wa kiroho kwa ajili ya nyakati hizi za mwisho. Anataka kulipika kanisa, kuliimarisha, kulipa nguvu zaidi, kujiweka katika msingi mzuri. Labda niseme hivi, kwa experience yangu, mimi sio mtu wa zamani sana, lakini katika karne ya 21 kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa, hakuna wakati ambao dunia imemuomba Mungu na kumtegemea Mungu kama wakati huu. Sijui karne zilizopita huko kwa sababu sikuwepo, lakini kwa uzoefu wangu hakuna muda ambao dunia imeomba Mungu kama kipindi hiki. Hakuna muda ambao Watanzania tumeomba Mungu kama kipindi hiki. Kwa Mungu anataka kwa wakati huu watu wamtegemee yeye. Anataka kuwafundisha vita, kutengeneza mashujaa wa kiroho. Sio kwamba Mungu ametuacha, Mungu bado yupo na sisi, lakini anataka kutengeneza mashujaa wa kiroho. Jambo la pili, Mungu anataka, Biblia inasema hivi, mstari wa 4, naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwao, apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Mungu anataka kutengeneza kanisa takatifu litakalofuata amri na maagizo ya Mungu katika nyakati hizi. Hilo ndio kusudi la Mungu. Unajua shida sio kufa. Yaani kufa utakufa kama nilivyosema mwanzoni. Na Paulo anasema kitabu cha Wafilipi 1:21 anasema, kwa maana kwangu mimi kufa ni Kristo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yaani tunaishi kwa sababu ya Kristo, kwa ajili ya mapenzi ya Kristo, kwa makusudi ya Kristo, sio kwa ajili ya mambo yetu. Labda nikwambie hivyo, hauishi kwa sababu ya mambo yako uliyojipangia. Kwa sababu kama ni kwa sababu ya mambo uliyojipangia, kuna watu wana mipango mizuri sana kuliko wewe, ila walikufa. Baba wa taifa Tanzania Mwalimu Nyerere alitakiwa aendelee kuishi kwa sababu ana mawazo mazuri sana kwa ajili ya taifa hili. Lakini kazi yake na kusudi lake ambayo Mungu alimwekea duniani limeshaisha, alilala.
Na sisi hatuishi kwa sababu ya mambo tulionayo, tunaishi kwa sababu ya mpango wa Mungu. Ndio maana Paulo akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kufa ni faida kwa sababu tuna hapa duniani kuna maisha ya shida tu, ila tunakoelekea kwenye utakatifu wa Mungu, kwenye maisha ya milele, ndiko kwenye thamani, ndiko kwenye faida. Na kama leo hii wewe Mungu angeamua kuchukua na kukupeleka kwenye yale maisha ya baadaye, usingetamani kurudi hapa duniani, hata kama ungekuwa ni bilionia hapa duniani. Yale maisha ni mazuri kuliko haya. Kwa hiyo Mungu hana shida na kifo, kwa sababu kifo tutakufa tu, na ameweka hivyo kwa makusudi yake. Lakini katikati ya janga hili Mungu anataka kutengeneza kanisa takatifu. Wale watu ambao walikuwa wanasema na mambo mengi, walikuwa wanawako bize na kazi nini, sasa hivi vitu vingi sana vimesimama, vimezuiwa, vimekuwa na limitation. Unao muda mwingi sana wa kumtafuta Mungu, na ndicho ambacho Mungu anataka. Usije ukasema oh, nimeshindwa kufanya hivi. No, Mungu ametufunulia jambo hili kwa namna ya pekee sana kwamba kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu anatengeneza giants, mashujaa wa kiroho ambao anataka wawe tayari kwa ajili ya kazi kwa siku za mwisho. Lakini pia Mungu anataka kuliandaa kanisa zima kwa ajili ya unyakuo. Kaa tayari katika mazingira haya ya corona, kaa tayari katika mazingira ya ugonjwa. Usiwe mtu ambaye utafuata mlolongo wa dunia. Mungu hafuati dunia inasema nini. Ndio maana dunia nzima inasema tufunge, tufanye lockdown, tufanye nini, tujifungie ndani, lakini Mungu bado analo kusudi lake. Na kusudi la Mungu sio kujifungia ndani. Kusudi la Mungu ni kwamba watu waendelee kujiimarisha. Hofu isikae mbele yako, kwa sababu hofu ikae mbele yako itakuzuia kutimiza kusudi la Mungu. Utaona kifo mbele yako ambacho unakihofia, na hata ukihofia kwako hakuwezi kuzuia kifo. Utaona kaburi mbele yako. Ona kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia mbele ya corona. Na kusudi hili ni kutengeneza watu ambao watasimama katika nyakati za mwisho kuhubiri Injili. Lakini pia anataka kila Mkristo awe tayari kwa ajili ya unyakuo. Haya mambo sio surprise. Watu ambao wanasoma Biblia hawashangai kuona corona leo. Watumishi wa Mungu, ndio maana ukiona watumishi wa Mungu wanaongea kama habari, wanasema corona, wanaongea vitu ambavyo vinatia moyo watu, usishangae. Hili jambo sio surprise, na Mungu hataki tu surprise hata kwa ajili ya unyakuo. Anazidi kutufundisha. Hatutakiwi kuwa surprise kama tuliookoka. Tunatakiwa tuendelee kujua kwamba Mungu amekusudia jambo katikati ya corona hii. Mungu anachuja watu, anaanza kung'oa magugu moja baada ya jingine, anaanza kutoka shambani. Anataka ibaki ngano iliyo safi kwa ajili ya unyakuo. Kwa Mungu analikomaza kanisa, anatengeneza watu, kwa sababu huu ndio wakati ambao watu wanaomba sana. Hata kama walikuwa wanalala, huu ndio wakati ambao watu wanaomba sana, watu wanamtafuta Mungu sana, watu wanashinda kwa nyumba za ibada. Huu ndio wakati ambao Mungu amekusudia ili kanisa liwe sahihi. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka usiogope. Haya ndiyo mambo ambayo lazima uyajue kwa wakati huu kwamba Mungu anaandaa kanisa. Usiwe mtu wa kulaumu, usiwe mtu wa kulalamika, usiwe mtu wa kulia, usiwe mtu wa kuhofu. Mwishie Bwana, mtegemee Bwana. Kufa utakufa tu, hata kama sio kwa corona. Lakini ukifa utaenda wapi? Hilo ndio jambo ambalo la msingi lazima ulikumbuke na lazima ulijue. Ukilijua hilo jambo, hautahofia kifo, hautaogopa corona. Utafuata masharti ya serikali na kanuni ambazo tumeagizwa kuzitimiza, lakini bado moyoni mwako utakuwa na ujasiri na nguvu ya kuendelea kumtumaini Mungu. Na kupitia jambo hili utapata nguvu ya kujiimarisha kiroho, utakaa vizuri na Mungu, hatimaye hata wakati wa unyakuo unapofika utakuwa uko tayari kwa kila kitu na utamlaki Bwana Yesu mawinguni. Naomba nisiongee mambo mengi, naomba niishie hapo. Nitakuletea video nyingine ambayo nitakueleza kwa undani zaidi haya mambo yanawezekanaje kwa nyakati za mwisho na tunawezaje kujipanga kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, ili tuhakikishe tunalifikia ili kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia kwa wakati huu. Naomba usome mambo haya mawili. Mungu anataka kutengeneza mashujaa wa kiroho watakaosimama kwa nyakati za mwisho, lakini Mungu anataka kuliandaa kanisa zima kwa ujumla kwa ajili ya unyakuo wa siku ya mwisho. Mambo yanatokea sio surprise, sio mambo ya kutushangaza sana, kwa sababu Biblia imeshasema na Yesu ameshasema kitabu cha Mathayo sura 24 kwamba yatatokea. Kumbuka, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo. Mungu akubariki sana.